Kwa wema wako na kushukuru. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na ni mwisho, hakuna mwingine Baba. Oh, haleluya, nakuinua Baba, nakuinua na kutukuza. Asante fadhili zako ni za milele.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Amina. Haleluya. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu kwa ajili ya fadhili zake na wema wake daima. Na kusalimu mpendwa katika jina la Yesu. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Basi ni wakati mzuri tena ambao Mungu ametupa tena muda kama huu leo, ikiwa ni siku ya tano yetu ya mafungo, ambapo tumepatana ya kwamba tutamwomba na kumkumbusha Mungu kwa yale ambayo alisema nasi na kwa yale maombi ambayo tumekuwa tukiyaleta mbele zake. Tumkumbushe ili akapate kwenda kutupa majibu yetu. Basi tunamshukuru kwa ajili ya neema ya kutuwezesha kutoka siku ya kwanza mpaka leo siku ya tano. Ni kwa neema yake Mungu na ni kwa kibali chake Bwana ndiko tumefika siku hii ya leo kwa ushindi mkubwa. Tunamuinua Mungu na kumtukuza sana na kumshukuru kwa jinsi ambavyo anaendelea kuonekana katika kila hatua ya maisha ya mwanadamu, kila siku, kila siku. Kila siku ni njema, kila siku ni mpya, na kila siku inakuja na baraka na fadhili zake, na kila siku Mungu anaibariki sawa na vile ambavyo yeye mwenyewe anaona inafaa. Unajua Mungu wetu yeye habadiliki, bali yeye siku zote yeye ni yeye yule. Haleluya. Basi nawapenda sana na ninaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya kila namna ambayo anaendelea kututendea katika maisha yetu. Anaendelea kututendea na anaendelea kutusaidia, maana Mungu wetu si dhalimu, hapana, ili kwamba tuwe tunamuomba lakini mwisho wa siku asitujibu, hapana. Mungu wetu ni mwaminifu. Amina. Basi sasa, bila kupoteza wakati, twende mbele za Mungu. Twende tukamshukuru Mungu kwa neema yake, twende tukamshukuru Mungu na twende tukaombe, alafu tukapate kujifunza neno la leo, alafu tuachane, kila mmoja aweze akapata muda mzuri wa kuweza kukaa katika maombi na kukaa katika uwepo wa Mungu, katika kumtafuta Mungu, katika yale ambayo Mungu ameyaweka ndani ya mioyo yetu. Amina. Basi Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako sai katika jina la Yesu. Tunakushukuru, tunasema asante. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa ajili ya ukuu wako, asante kwa ajili ya neema yako. Umekuwa ni mwaminifu sana katika maisha yetu. Tumekuona ukitutetea na kutusaidia, tumekuona ukituvusha katika nyakati tofauti tofauti. Tunasema asante Bwana. Sifa na utukufu tunazirudisha kwako Mungu, sifa na utukufu tunazirudisha kwako Jehova, katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu, nasema asante hata kwa ajili ya siku hii ya tano ya mafungo ambayo Mungu umetembea pamoja na sisi katika mafungo haya kuanzia siku ya kwanza mpaka leo siku ni ya tano. Mungu tunakushukuru, tunasema asante. Sifa na utukufu zote tunazirudisha kwako Mungu usiyeshindwa. Nasema asante kwa ajili ya neema yako, nasema asante kwa ajili ya upendo wako, nasema asante kwa ajili ya fadhili zako, nasema asante kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya ulinzi Bwana. Si kwa sababu sisi ni wema sana, sio kwa sababu sisi tuna labda tuna chochote kile cha Ziada, lakini ni wewe Mungu, neema yako tu ndio imekuwa pamoja na sisi. Tusipokuwa na wewe Mungu, sisi hatuwezi neno lolote. Pasipo wewe Bwana wetu Yesu, sisi hatuwezi neno lolote. Tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Tunakushukuru Bwana, tunatambua ya kwamba hatuwezi chochote bila wewe. Basi tunakushukuru, tunasema ni asante Bwana, maana umekuwa ni mwema na umekuwa ni mwaminifu, maana umekuwa ni msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Umekuwa ni mwema, umekuwa ni mwaminifu. Tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante. Tunakushukuru Jehova, tunasema ni asante. Tunakushukuru Mfalme, tunasema asante Bwana. Asante kwa ajili ya ukuu wako, asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa namna ambavyo umeendelea kututetea na kutusaidia. Tunakushukuru Mungu, tunasema asante Bwana. Wema wako na fadhili zako zimekuwa ni nyingi sana katika maisha yetu. Tunatambua ya kwamba ni wewe ndio unayetenda kazi katika viwango vya juu katika maisha yetu, na sisi bila wewe hatuwezi neno lolote. Bwana tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante Bwana, tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakurudishia sifa na utukufu Bwana, tunakushukuru, tunasema asante. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa ajili ya ukuu wako. Asante Bwana, tunakushukuru. Sifa na utukufu tunazirudisha kwako Mungu. Tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante. Tukizidi kuomba rehema, tukizidi kuomba toba Bwana, kila namna ambapo tumekukosa, kila namna ambapo tumekwenda kinyume na mapenzi yako, naomba utusamee, naomba utuoshe, naomba ututakase. Ninakuomba ukaachilie damu yako Yesu ikatuoshe na kututakasa. Ninakuomba ukaachilie damu yako Yesu ukatuoshe na kututakasa, ukatuondolee kila nguvu mbaya, ikatuondolee kila hila na kila kazi zote za yule mwovu shetani katika jina la Yesu. Ninaomba msamaha kwa dhambi zangu zote nilizozitenda. Ninaomba msamaha kwa kila namna ambapo tumekukosa Bwana. Ninaomba uturehemu kwa sababu sisi tu wakosaji Bwana. Tumekukosa kwa kuwaza kwetu, kwa kunena, kwa kutenda Bwana. Tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba msamaha Mungu. Tunaomba uturehemu, tunaomba utusamee, tunaomba ututakase Bwana katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana ukaturehemu, tunaomba Bwana ukatuoshe na kututakasa. Tunaomba Bwana ukaturehemu, tunaomba Bwana ukatuoshe na kututakasa katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana ukatuoshe, ninaomba Bwana ukatutakase. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kutuosha. Naomba msamaha wako Mungu, naomba rehema zako e Bwana, ninaomba msamaha wako Mungu, ninaomba rehema zako e Bwana, ninaomba utuoshe na kututakasa. Ninaomba ukaachilie ile damu yako Yesu ikapate kwenda kutuosha, damu yako Yesu ikapate kwenda kututakasa, damu ya Yesu e Bwana ikanene mema, ikatuondolee kila nguvu mbaya. Tunafuta maneno mabaya tunayonenewa, tunafuta laana, tunafuta roho za magonjwa na kila kibaya kinachoelekezwa dhidi yetu Bwana. Tunapangua kila nguvu mbaya na kila kazi za giza katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu karibu ukapate kwenda kututetea na kutusaidia Bwana, ukatusaidia kuomba, maana sisi wenyewe hatujui kuomba vile itupasavyo, lakini wewe ndio unayetuombea kwa Mungu kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Karibu Roho wa Bwana katika muda huu, karibu Roho wa Bwana ukatufundishe, karibu Roho wa Bwana ukatuombee, karibu Roho wa Bwana ukatusaidia, ukatukumbushe, karibu Roho wa Bwana ukatuhuishe, karibu Roho wa Bwana ukatuvushe katika jina la Yesu. Bwana tunakushukuru, tunasema ni asante Bwana, tunakuadhimisha Mungu wetu, tunakuabudu na kukutukuza, maana ni wewe pekee unayestahili kuabudiwa, ni wewe pekee unayestahili kutukuzwa, hakuna mwingine zaidi yako e Bwana. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu e Bwana, ni katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Pokea sifa na utukufu e Bwana, ni katika jina la Yesu. Tunakuja mbele zako mara hii e Bwana, tunakusihi ukapate kwenda kututetea tena Bwana, katika jina la Yesu. Asante Bwana, tumeomba yote katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu, amina. Haleluya mpendwa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati mzuri tena ambao Mungu ametujalia. Tizama katika maombi haya ambayo tumesema ya kwamba tunakwenda kumkumbusha Mungu kwa habari ya majibu ya maombi yetu. Basi siku ya leo neno ambalo Mungu ameliweka ndani yangu ni kwa habari ya kumshukuru Mungu au moyo wa shukrani. Haleluya. Twende tukasome kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 50. Zaburi sura ya 50. Zaburi sura ya 50 mstari wa 23. Zaburi sura ya 50 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema kwamba atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Haleluya, nitarudia tena.
Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Amina. Tukasome tena kile kitabu cha Wafilipi sura ya 4. Kitabu cha Wafilipi, Agano Jipya sasa. Wafilipi sura ya 4 mstari wake wa 6. Neno la Mungu linasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Haleluya! Ndicho tunachokifanya katika muda huu. Haja zetu tunazipeleka mbele za Mungu zikajulikane na Mungu kwa kumkumbusha. Lakini siku ya leo tunataka kujifunza kwa habari ya kushukuru, maana anasema tuombe pamoja na kushukuru pia. Na anasema wale ambao wanatoa dhabihu za kushukuru, hao ndio wanawake Mungu. Tunajifunza ya kwamba ni lazima tuwe watu wa kumtolea Mungu dhabihu za kushukuru. Si lazima kwa kutoa sadaka ya fedha, bali chukua maombi, omba na moyo wako ujawe na shukurani za dhati kwa Mungu kwa yale yote ambayo yeye Bwana anayatenda katika maisha yetu sisi wanadamu. Shukrani ni namna ya kutambua jambo ambalo umefanyiwa na yule unayemshukuru. Yaani ni acknowledgement. Kama binadamu wa kawaida tu anapenda kutambulika kwa uzuri au kwa wema pale anapoufanya, si zaidi sana Mungu wetu? Haleluya! Ukiwa mtu wa kushukuru, unapokea zaidi ya wengine. Ni kama wale wakoma 10 ambao waliponywa na Yesu, lakini mmoja aliyerudi kushukuru alipokea cha zaidi kuliko wale wengine ambao hawakurudi kushukuru. Haleluya. Hata kama huelewi na mazingira hayaeleweki kabisa, na moyoni mwako unasikia kengele ya kumshukuru Mungu, usiache kumshukuru Mungu kwa moyo wa dhati, kwa moyo wote kabisa. Haleluya. Kwa sababu zipo sababu za kumshukuru Mungu. Amina. Hata wokovu uliokuwepo nao, hata hiyo neema uliokuwepo nayo, hata huo muda ambao unaweza kusema muda huu nifunge, muda huu nitafute nyimbo za kumshukuru Mungu, nyimbo za kumwabudu Mungu, muda huu nifanye labda nitafute sadaka niweze nikaitoa, muda huu embu nikafanye jambo hili la kimungu. Hiyo peke yake ni neema. Kwa hiyo yako mengi ya kumshukuru Mungu, yako mengi sana ya kumshukuru Mungu. Basi twende tukamshukuru Mungu kwa moyo wetu wote. Kuna uzima, kuna afya, kuna neema, kuna wokovu, kuna ibada, kuna watoto, kuna familia, kuna ulinzi, kuna utakatifu, kuna mengi sana ya kumshukuru Mungu. Yote hayo ni kwa neema ya Mungu tu, si kwamba sie ni wema sana, si kwamba kwa sababu wewe haupo hospitali alafu kuna wengine wako hospitali basi kwamba wewe ni mwema sana alafu wale walioko hospitali ni wenye dhambi sana. Hapana, si kwa sababu labda wewe haujaingiliwa usiku wa kuamkia leo, lakini usiku wa kuamkia leo kuna watu wameingiliwa labda wakapigwa mapanga nyumbani kwao. Sio kwa sababu labda wale wana dhambi nyingi sana alafu wewe ni mwema sana. Hapana, ni neema ya Mungu tu ndio inayetulinda. Ni Mungu tu ndio anayetulinda kwa upendo wake na kwa neema yake. Amina. Na katika kila jambo analiachilia kwa kusudi lake, kwa wakati wake, kwa majira yake. Amina. Kwa hiyo tunaposema ya kwamba kumshukuru Mungu, hata mimi sijui kwa nini, kwa sababu ni siku ya 5 katika utaratibu wa kawaida nilitegemea kwamba tutashukuru Mungu siku ya mwisho ya mafungo. Amina. Lakini nasikia kengele, hapana, twende tukamshukuru Mungu, nenda kumshukuru Mungu, nenda kamshukuru Mungu. Wakati ninaomba Mungu kwa ajili ya neno ambalo nitakuja kulisema siku ya leo, siku ya 5, ninasikia kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu. Siwezi nikasema nitasema kwa akili zangu mimi mwenyewe, hapana. Nitalisema lile ambalo Mungu ananisukuma niliseme, kwa sababu yote tunayafanya kwa ajili yake yeye Mungu. Amina. Yote tunayafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya kutafuta umaarufu wa kibinadamu, kwa sababu hivyo vitu vyote vinapita. Lakini tukiyafanya mapenzi ya Mungu tuko salama. Tukiyafanya mapenzi ya Mungu ndio chakula chetu. Tukifanya mapenzi ya Mungu ndiyo nguvu zetu. Furaha ya Mungu ndio nguvu zetu. Tukifanya mapenzi ya Mungu, Mungu atatufurahia. Na akitufurahia, furaha yake Bwana ndio nguvu zetu, ndio nguvu za kusonga mbele, ndio nguvu za kupiga hatua, ndio nguvu ambazo zinatufanya tukasaidika kila hatua. Amina. Kwa hiyo wapendwa, twende Pata muda wa kumshukuru Mungu kwa moyo, kwa dhati. Shuka kabisa, shuka chini, mshukuru Mungu. Kaa chini, mwambie Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie, ninataka kutoa dhabihu ya moyo wa shukrani kwa Mungu na ninatamani kusaidiwa. Yamkini muda mwingine moyo wangu umejaa manung'uniko, shukrani zote na yale mema yote yamefutwa ndani ya moyo wangu na adui, yamejaa manung'uniko ili nikoseshwe tu njia zangu. Mungu nisaidie, mimi sitaki njia zangu zikoseshwe. Mungu nisaidie, nataka nikae magotini pako nikushukuru kwa dhati. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema, Mungu sio dhalimu. Useme ya kwamba utamuomba alafu asikujibu. Hapana, Mungu ni mwema sana na ni mwaminifu na anatenda kazi katika maisha ya mwanadamu katika viwango vya juu, lakini mara nyingi unakuta hatuoni, mara nyingi unakuta tunachukulia vile vitu ni kawaida, mara nyingi tunakuta tunachukulia kwamba vile ni haki yetu. Hapana, twende tukamshukuru Mungu. Leo wapo watoto ambao wamelazwa, wengine wamelazwa ICU, wengine ni wagonjwa sana, yamkini wengine hata wamekata kauli, wako wengine wa vijana, wako wengine watu wazima, lakini leo mimi na wewe tuko hapa tulipo, si ni neema hiyo ya Mungu eh? Usiichezee hii neema wala usiichukulie hii neema kwamba ni kitu cha kawaida. Hapana, ni neema ya Mungu na inatusaidia kuendelea kusonga mbele. Tukamshukuru Mungu kwa mioyo yetu yote katika jina la Yesu, amina. Basi mpendwa, kwa wewe ambaye haujaokoka na unataka kuokoka, ama uliokoka kwa namna moja ukarudi nyuma kwa sababu ya hali ya mazingira ambayo umepita nayo, mimi leo ninakualika uje ukamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Njoo umkiri Yesu. Yesu ana haja na maisha ya mwanadamu. Yesu ana haja. Yesu anaweza kukubariki. Bwana wetu Yesu anaweza kutubariki kwa sababu yeye alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Anaweza kutubariki, anaweza kutuinua. Tunawajua kina Suleimani, tunajua kina Daudi, tunawaona walikuwa ni matajiri, tunawajua kina Ayubu, tunaona walikuwa ni matajiri na walikuwa ni wanamcha Mungu. Hata wewe pia unaweza kutajirika kwa njia ya Mungu, lakini Mungu zaidi ya yote ana haja na moyo wako. Okoka leo, badilisha maisha yako mpendwa, acha dhambi, okoka leo, mkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali Yesu aingie katika maisha yako akayatengeneze maisha yako. Kuna vitu huwezi kuviacha kwa sababu haujampokea Yesu. Kuna vitu unashindwa kuendelea mbele kwa sababu Yesu hajafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuna vitu unajikuta unakwama kwama kwa sababu haujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuna dhambi unashindwa kuziacha kwa sababu haujampokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Badilika leo, badilisha maisha yako leo, mpokee Bwana Yesu. Mpendwa, mpokee Yesu, okoka leo katika jina la Yesu. Basi kwa wewe ambaye uko tayari, karibu tukapate kwenda kuomba pamoja. Utarudia nyuma yangu maombi haya katika jina la Yesu, amina. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi na makosa yangu yote na uovu wangu wote. Ninakukiri Bwana Yesu kuwa, ninakupokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia katika maisha yangu leo, badilisha maisha yangu. Ninakuomba ufute jina langu katika kile kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Ninakuomba Bwana unipe neema ya kushinda katika hii safari ya wokovu. Roho zote za malipizi na visasi na roho zote za kurudishwa nyuma sio fungu langu, bali Bwana ninakuomba ukanisaidie nikasonge mbele ndani ya Kristo Yesu, katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ya wokovu, ni katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu, amina. Mpendwa, hongera sana kwa kuokoka. Hongera, Mungu ni mwema, Mungu hatokuacha. Umechagua fungu lililo jema. Nami ninakuombea kwa Mungu, ninakemea roho za malipizi na visasi, ninakemea roho za kurudishwa nyuma, na ninakemea roho zote za upinzani za kukuzuilia ushindwe kukua katika safari yako ya wokovu. Ninaomba neema ya Mungu na Roho Mtakatifu mwenyewe akuwe pamoja na wewe akikufundisha na kukuelekeza yote. Ninakemea roho zote za malipizi, roho zote za utambuzi, maroho yote ambayo yananena, zile roho za uongo zinazopita na kudanganya wanadamu zikijidai kama vile ni malaika wa nuru, lakini kumbe ni roho za kuzimu zinapita kwa ajili ya kuwakosesha wanadamu. Ninazikemea katika jina la Yesu. Ninakuombea kwa Mungu akuwe pamoja na wewe, Roho Mtakatifu akakufundishe. Yeye ndio mwalimu mwema na yeye atakuthibitisha, maana amani yake, amani ya Kristo itaamua ndani yako. Hapata kuwa na uoga wa namna yoyote, bali amani ya Kristo ndio itakayoingia ndani yako na Hatua kwa hatua atakupeleka. Ninakuombea kwa Mungu akakupe sehemu sahihi, madhabahu sahihi ambayo utakwenda kuukulia wokovu. Mungu akubariki, Mungu akuinue katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Amen, amen, amina. Basi mpendwa, utakaa mwenyewe kwa muda wako umshukuru Mungu. Yako mengi ambayo Mungu anatamani tumshukuru, yako mengi ambayo Mungu anataka tuone tukia acknowledge kwamba Mungu kweli hili umelitenda nami ninakushukuru. Mungu kweli hili umelitenda nami ninakushukuru. Bwana, hata na hili pia ni wewe umelitenda nami ninakushukuru. Sikujua Bwana, hata na hili Bwana sikutegemea, bila kutegemea Bwana ukanitendea na hili. Pata muda wako binafsi, mshukuru Mungu. Haleluya. Ubarikiwe sana mpendwa. Ninawasalimu wote na naachilia damu ya Yesu ikapate kwenda kunena mema juu ya maisha ya kila mmoja. Amina. Salamu nzuri ya Bwana Yesu ikakae katika vinywa vyetu na katika mioyo yetu daima. Haleluya. Shalom, shalom. Katika jina la Yesu. Ameni.